Tunaelekea uchaguzi, mwenyekiti yoyote ambaye ana viporo vya mikutano ya hadhara ya kuweza kusoma taarifa za mapato na matumizi, changamoto iliyoko huko mbele nadhani kila mmoja atakabiliana nayo mwenyewe. Nalisema hili kwa sababu usipotambua changamoto zilizopo, usiposoma taarifa za mapato na matumizi kwako, wakati wa kampeni unapoanza, swali la kwanza utaanza kuhojiwa taarifa zao katika mtaa. Sasa kwa sababu tunaelekea kule, nikataka kikao hiki tuwe na uelewa wa pamoja katika changamoto tulizonazo na nani anahusika katika kuzitatua. Na nyinyi pia kwa nafasi zenu, una nafasi ukiwa kwenye mkutano wako kuomba wataalamu waje wajibu hoja zako pale, ukianzia wataalamu wako ngazi ya kata, kwa maana ODC pale kuna wataalamu, lakini kunazo hizi taasisi ambazo kule hazipo. Hakuna mahali utamuomba mkuu wa taasisi labda maji, TARURA, umeme ashindwe kuja kwa sababu tu ni wajibu wake kuja kujibu hoja hizo. Kwa hiyo kikao hiki ni cha kuwaweka sawa pia kwa yale ambayo bado yana changamoto kwenu, muende mkayazungumze kule, muende mkafanye mikutano. Hapa wamekuja wataalamu tuliomba waje waweze kujibu hoja zenu na waseme mipango walionayo katika bajeti inayofuata. Hii itakuwa rahisi kwako wewe kutambua kila idara, kila taasisi imepanga kufanya nini kwenye mtaa wako au ndani ya jimbo. Kwa hiyo bado pia tunatakiwa kuhakikisha kwamba kero za wananchi, kama wewe ni mwenyekiti pale, unazitatuaje? Zile zinazokuzidi kimo zitaenda kwa diwani na zitaenda zingine kwa mbunge. Rai yangu ni nyinyi wenyewe kadi mtakavyoweza kusimama na kusimamia shughuli za maendeleo, na nyinyi ndio dira ya 25. CCM oyee!
Nikupongeze Mheshimiwa Mbunge kwa kushuka, na katika kuyafanya hayo unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama ni mwenyekiti wa mtaa unapenda ubunge, subiri 25 tufungue madirisha, uvute fomu uone mziki wake. Lakini hatuhitaji kuwa na wenye viti vibaraka wa kuhafifisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa 2025. CCM oyee! Na ninyi ni viongozi wa serikali, huko kwenu ninyi mna vikao vyenu vya kamati za ulinzi. Sasa ni mwenyekiti wa mtaa, unashiriki kwenye mtaa, uleti taarifa ya ulinzi na usalama, watu wanaibia watu, na wewe unakuwa sehemu ya wapiga yowe, alafu unataka ushiriki tena uongozi. Utufai wala huwezi kutusaidia. Tunahitaji watu makini, wa kweli, wacha Mungu na waadilifu, na hasa hiyo ndio misingi mizuri ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wangu mimi nimeona ni kikao kizuri na chenye tija, kwa sababu kwa changamoto ambazo ziko mtaani kwangu nimeona kama zinaelekea kupata majibu, na niwashukuru viongozi wetu kwa kweli wamejitahidi pale ambapo tumefikia, kwa kweli tunawashukuru sana, lakini pia waendelee kuyafikiria ambayo bado yapo, kwa sababu maendeleo bado ni yapo yanahitajika kwenye mitaa yetu na mambo mengi mazuri ambayo tunatarajia kuyafanya katika mitaa yetu.
Vikao ambavyo tunaelekezwa kufanya na mbunge ni vikao vya kikatiba ambavyo tunavifanya kila mara, lakini tu tunamshukuru mbunge kwa sababu ameweza kuliona hilo, kuweza kutuhamasisha. Lakini sisi kwa mujibu wa mwongozo wa serikali za mitaa, kila mwenyekiti anatakiwa kufanya mikutano ambayo si chini ya mikutano 4 kwa mwaka. Kila robo tunatakiwa kufanya mikutano na tunafanya.